Kwenye biashara, Kenya inadhamiria kuongeza maradufu kiwango cha uwekezaji wa moja kwa moja kutoka Uchina na Marekani hadi dola bilioni 1.6 katika nyanja mbalimbali yakiwemo maonyesho ya kiuchumi na kibiashara baina ya Uchina na Afrika ambayo yamevutia zaidi ya kampuni 300 kutoka Uchina. Waziri wa uwekezaji na biashara Rebecca Miano amesema kwamba kupitia maonyesho hayo ya kibiashara bara la Afrika limeafikia mikataba 10 na kampuni za Uchina zinazoshughulikia ama zinazoshughulika na kilimo na utayarishaji bidhaa, huduma za matibabu na teknolojia za mitambo ya barafu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Kenya ilivutia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje wa zaidi ya dola milioni 800 mwaka 2023 na kusaidia nchi hii kubuni maelfu ya nafasi za ajira. Kenya sasa inadhamiria kuvutia uwekezaji wa kigeni wa dola bilioni 1.6 kutoka China na Marekani mwaka huu. Zaidi ya kampuni 300 kutoka China zitashiriki kwenye maonesho ya kiuchumi na kibiashara baina ya China na Afrika ambayo yatatoa fursa kubwa kwa Kenya kupanua fursa za uwekezaji humu nchini.
Looking at the numbers I have seen and the reports, the momentum we feel, forums like this. Just recently we had AmCham. You saw a lot of appetite from American companies. We've been to Tokyo and all destinations. I am confident that we will meet the target that His Excellency has given us.
Wakati huo huo, halmashauri ya kukabiliana na ukame humu nchini imeanza kukarabati mradi wa kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji na raspa katika kaunti ya Isiolo ili kuwezesha wakazi kujitosa katika shughuli za kilimo badala ya kutegemea ufugaji wa kuhamahama. Kupitia mradi huo, halmashauri hiyo itaboresha mifumo ya kuhifadhi maji kwenye mradi huo wakati wa kipindi cha mvua.
They approached NDMA to support them to line these canals to improve water efficiency in their farms.
Hatimaye, hati ya kwanza chini ya mfumo wa sharia humu nchini kwa jina Linzi Sukuk imewasilishwa kwenye soko la hisa la Nairobi na kupiga jeki ustawishaji nyumba za gharama nafuu chini ya ajenda ya serikali ya kujenga makazi bora. Hati hiyo ya Linzi Sukuk ya thamani ya shilingi bilioni 3.2 itauzwa kuambatana na mpango wa Kiislamu wa kujenga makazi na itadumu kwa kipindi cha miaka 15 huku mapato ya hati hiyo yakitumiwa kujenga nyumba 3,000.